Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Kwanza naitumia fursa hii tukufu kwa ajili ya kuwashukuru wote kwa pamoja kwa kazi kubwa ngumu ambayo tumeifanya kwa pamoja, na watoa mada wetu wamepewa mada muda mrefu na kweli walijiandaa, na tumeona namna walivyokuwa wamejiandaa, na mahudhurio yetu sote kwa ujumla. Hali ni ngumu, lakini mashekhe wametoa michango kwa kubanana. Si kuwa mlikuwa hampendi kutoa michango, ni kwa sababu hali ni ngumu, na kila mmoja wetu hapa tunajuana kuhusiana na ile posho ambayo tunapeana katika kazi ya tablighi, haitutoshi hata chembe. Na namshukuru alivyozungumza Sheikh Ahmed kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo mtu kutoa 50,000 na baadaye atumie nauli pia aje, ina maana mshahara wote umeisha. Si mishahara yetu mingi ni 100,000, 150,000 inaishia hapo. Wachache sana, wachache sana ambaye anavuka mpaka 200,000, ni mmoja mmoja, nadra sana akavuka 200,000 akafika 250,000. Na wakufika 300,000 ndio yule ambaye ana bahati. Labda katika walioko hapa chini wote sidhani kama wa 300,000 yuko humu, wengi 100,000, 150,000. Na hata juu pia ni hivyo hivyo. Namfahamu Sheikh Mfaume hapa na wengineo wote, Said. Yaani kwa ujumla tunajuana jamani. Sasa kutoa 50,000 au kutoa 30,000 kile kiwango cha chini kabisa, alafu ukatumia nauli labda 40,000 pia ya kuja, yani kuja na kurudi, ina maana umeimaliza ile laki au 120,000 imeisha. Lakini tumekuja. Hii ni hatua kubwa sana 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 ambayo tumeifanya. Na kama tumeweza kukusanya kama milioni 8 takriban kwa muda mfupi huu wa mwezi mmoja tu au chini ya mwezi, ambaye ule mbanano zaidi ulitokea ni chini ya ni wiki mbili hapo, lakini zikatolewa hela hizo na tukaja. Kumbe tunaweza kufanya makubwa sana zaidi ya hili. Kumbe tunaweza kuanzisha shule. Kumbe tunaweza kuanzisha hata nasari ya kawaida na ikawa ni nasari bora kabisa. Kumbe tunaweza kuanzisha hata dispensary. Kumbe tunaweza kuanzisha, ikiwa mashehe kule waliko vijijini na wilayani na mikoani wameanzisha, wanao. Amezungumza Zainul Abidin kutoka Mombasa na wengineo wengi Singida, wana miradi yao mingi, na kila mahala ni hivyo. Kumbe tunaweza. Sasa ambacho ninawaomba na kusisitiza tena kamati, tukimaliza hapa tukae tuainishe mambo, hatuweki mengi, mambo mawili matatu. Na nakumbuka katika mijadala Abul Fadli, ili swala alikuwa analikazania sana, kuwepo na kamati ya kitu fulani, kamati ya kitu fulani, na Sheikh Jafari akawa anachangia, analeta namna hizi kamati zinavyotakiwa kufanya kazi. Nadhani Huu ndio muda wake, ili tukitoka hapa hizo kamati ambazo tutakazozichagua za kusimamia hii mipango yetu, mipango endelevu hii ya kukutana hivi itaendelea kama ilivyo. Mada zitatolewa, tutapeana mikono, tutakumbatiana, tutakula, tutaenda kuwafunga mpirani, kwa sababu kuwafunga ni kawaida. Hata ndio maana sijasema tunaenda kucheza, tunasema tunaenda kuwafunga. Na wakufunga na wakufungwa, wakufungwa ni Simba na wakufunga ni Yanga. Kwa hiyo mechi ipo, tutaenda kuwafunga. Sheikh Abu Talib ni Simba, ndio maana anashangilia Haidar ili tuogope. Hii hali hii itaendelea. Hii hali ni nzuri sana, imependeza sana kuona meza imepambwa na mashehe hivi, na tulivyoanza namna tulivyoanza kwa kusuasua, mwaka huu imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Tusirudi nyuma. Mwitikio huu na mahudhurio haya ya mashehe na mikakati ambayo toka jana mmeijadili. Mimi jana sikuwepo msikitini, lakini nimesoma kwenye group ile michango na maneno mliozungumza msikitini Ansari Mamia. Yote kamati takaa na mengineyo ili achambuliwe yapi ya kufanyika. Hatuwezi kukaa namna hii, inauma sana. Taasisi zetu ni kubwa sana, tumetambaa kila mahali, tunao wasomi, tunao viongozi na tunao miongozo mizuri sana kuhusiana na uongozi. Ametusomea hapa Sheikh Mohamed Abdi Nahjul Balagha, na yeye alhamdulillah katika Nahjul Balagha ameishiba sana, na tunaona kila siku anarusha maneno ya Amirul Mu'minin. Kila siku ameandika mujtaba pale, basi ni yeye, kama wengi labda walikuwa hawamjui kuwa ni yeye ndiye anarusha ile. Ni nzuri, imeiva kila kitu. Uongozi wetu sisi Mashia uko imara mno. Tulikuwa hatutakiwi kubabaika jambo la aina yoyote lile, la kielimu, la kiuchumi, la kisiasa, la kijamii. Mashia hili swala lilikuwa halitakiwi liwepo hata chembe, kwa sababu kila ukigusa tu hivi unakuta tayari imamu ameshakupa mwongozo. Na sisi hatuna zaidi ya kusalimu amri kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahlu baiti zake salamullahi alaihim ajma'in. Tusibabaike katika swala hili. Hili swala tuliache, tulikanyage chini ya miguu yetu, kwa sababu ni swala ambalo limekaa vizuri, limenyoka. Lisitupigishe au tusigongane vichwa tukapoteza malengo na mielekeo yetu, tukaanza kulumbana katika masuala haya, kisha tunalala njaa. Uongozi wa aina gani ambayo tunalala njaa? Unajifaharishia taasisi ya aina gani ambayo inakufanya ukose hata pesa kidogo tu ya kumhudumia mke wako akienda hospitalini? Itakuwa ina faida gani? Mtoto wako kama hajaenda shule za serikali ambazo ni bure, unasomesha tu nasari ya kawaida 20,000, 30,000 unalipa, unashindwa kulipa. Mchango wa kawaida wa harusi, na alhamdulillah vijana wetu wanaoa sana, na tuendelee kuongeza na kuongeza waliokuwa nao, lakini hata michango ya kawaida tunashindwa. Tunapata matatizo, mashehe wanafiwa na wazazi na watoto, familia yao, watu wa karibu, tunashindwa kuhudhuria.
Kila mtu akiguswa anasema sina nauli ya kumtoa hapa mpaka Tanga, akaenda kushiriki na wenzake katika jambo la huzuni, au kwenda kushiriki na wenzake katika jambo la furaha. Kisha tunazozana katika jambo ambalo si letu, na huku matatizo tuliyokuwa nayo ni mengi na ni makubwa. Yanatusaidia nini? Yakiwa haya tunayajadili hayakusaidii kusomesha, hayasaidii kupata dawa, hayasaidii kuendesha maisha yako ukafurahi. Asilimia kubwa ya maisha yetu, asilimia ya masaa 24, asilimia kubwa, asilimia 90 ni huzuni, sisi tunalia, au asilimia 95 mpaka 98. Ukimkuta mubaligh asilimia 95 yuko na huzuni, ni kilio. Kilio kile ndio kinatengeneza maneno, kinatengeneza fitna, kinatengeneza chuki, kinatengeneza wapi upate maneno ya kukufariji. Na mtu akisha kutambua vile, basi anakutafutia wapi akuchokonoe ili aamshe zaidi hisia zako. Matokeo yake tunatukanana sana, tunasemana sana, fitna inakuwa ni kubwa sana, kiasi ambacho hata kukaa kufungua vitabu kwa ajili ya kusoma hatuna tena kazi ile. Wamezungumza mashekhe kuhusiana na kusoma, hatusomi. Ukimkuta anasoma ni yule ambaye ni khatibu, kuna mada, na kama ni akijirudia basi, na alhamdulillah sasa tumekuwa ni mahodari wa kutunza makaratasi yale uliyoandaa mada yako ya mwaka jana, mwaka juzi, ile ile utaenda kuipekua, ndio ile ile utaenda kuisoma. Hata makutaba wapya, hata kama ni hutuba mpya utaenda kuchukua ya mwaka juzi. Ina maana hatuna muda wa kusoma. Ni nini? Ni huzuni asilimia 95, 98 ambayo inajenga mgongano, mawazo, chuki na fitna. Hatujiendelezi tena kwenye kusoma. Matokeo yake ushia wetu tunaona kama vile hauna uongozi barabara, hauna uongozi imara. Matokeo yake tumeingia katika hali ya aina hiyo. Haina haja wana ABC. Na alhamdulillah tuna wazee wetu wa Ansari toka jana tuko nao hapa. Hatuna haja kuingia kule. Matatizo yetu ni makubwa mno. Hali za familia zetu ni mbaya mno. Hali zetu za kiuchumi, hali zetu za kimatibabu na mfano wake, hali ni mbaya mno. Tunahitaji kushikamana, tunahitaji kupendana, tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kubebana bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Haya mambo ndio tunayahitaji. Kama ambavyo tumekuja tukakumbatiana, tukapeana mikono, tukasalimiana vizuri kwa furaha ya hali ya juu, ndivyo ambavyo tunatakiwa tusaidiane katika nyanja hizi zingine zote. Tusione shida ikiwa mubaligh wa Kondoa anaanzisha au anaanzisha mradi wao, wanahitaji sisi tuwachangie. Tusiwe wazito kuwachangia. Na tayari kwa Kondoa wameanza kuchangishana kwa ajili ya kujenga shule. Wanaye nasari tayari iko inaendelea vizuri. Na nadhani hata Sheikh aligusia hapa kuwa wanafikiria mwakani wale watoto wawapeleke wapi. Wanachangishana simenti, watu wanatoa, wanachangishana ili wajenge shule. Na ardhi ipo kubwa, tunayo ardhi kubwa Kondoa tumenunua. Na wameshachangisha kiasi fulani, wanahitaji kujenga hata madarasa matatu, hatuyawezi? Tunaweza. Unatoa mtoto wako Tanga anaenda kusoma Kondoa, shule yenu umeichangia wewe. Unatoa mtoto Moshi anaenda kusoma Kondoa kwa mchango uliochanga wewe, na mashekhe wanasimamia ni mashekhe ambao umesoma nao, uko nao katika kazi. Ni furaha iliyoje hiyo, furaha iliyoje! Unamtoa mtoto unampeleka Dodoma, na tunayo shule tumejenga Dodoma, na miezi hii tumeanza namna ya kuisajili shule hii. Raha iliyoje! Mashia sasa wanauliza, huyu binti wangu ataenda kusoma boarding ipi, shule gani ataenda kusoma, ambazo Shule zimekuwa ni mchango mkubwa sana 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 za kuharibu. Shule zina mchango mkubwa sana kuharibu sasa hivi watoto wa kiume na wa kike. Hazina maadili, wanafundishwa yale masomo wanafundishwa, lakini kuhusu tabia, akhlaki, kuswali, kuvaa hijabu, heshima hayamo kiasi hicho. Na akifundishwa haya basi anafundishwa yale ya kizungu. Heshima ni kuwa mkumbatie mtu, upeane mkono na mtu, utoe hijabu. Hiyo ndio heshima ambayo wanafundishwa, ambayo inatofautiana na heshima yetu sisi. Sasa raha iliyoje tukawa na shule tumeichangia wenyewe. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa ABCday tuyafanye, wala tusiangalie nani na nani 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 nani. Hatuna muda huo. Muda wetu sasa hivi shule hatuna, tupate hata mmoja shule tumeisimamia wenyewe. Kama ya Kondoa wana hatua tuisimamie, na kama tutaweka mkataba namna gani mapato yale yanufaisha ABC au yanufaisha wana ABC. Wewe ukipeleka mtoto wako pale anapunguziwa ada kiasi gani? Ni kwa sababu una mchango wako wewe. Ukampeleka binti yako katika shule yenu, hauna wasiwasi kabisa. Unampigia shekhe, vipi binti yangu anaendeleaje? Na yeye pia anamheshimu na anamtunza kwa sababu ni binti, ni mtoto wa shekhe huyu. Hiyo ndio raha ambayo tunaitaka. Tuache porojo, hali ni ngumu sana, na kila mmoja wetu anafahamu ugumu wa hali tunayoishi. 100,000 unailipwa inakusaidia nini? Haifanyi chochote. Utamlaumu nani? Hizi ambazo wanazitoa wenyewe wanasema ni wanaita ratibu imam, yani posho, inaitwa posho, si mshahara. Hata ndio maana unaona walimu karibia wote katika taasisi zetu hakuna aliyojaza mkataba. Amekaa, tuna mkataba kama hii ambayo serikali inataka, na makato yale ya serikali NCCF na nini vyote vikafanyika. Hatuna. Ni kiholela tunaenda sisi, alhamdulillah pia tunaenda, lakini hatuna hiyo hela. Hata useme inakatwa 100,000 haijafikia hata kile, hata kima cha chini cha serikali ili uweze kukatwa katwa makato haya, haipo. Kisha umekaa, umelala, umejisahau, unatengeneza maneno na porojo za hapa na pale, zitakusaidia nini? Na umri unazidi kwenda na unapata watoto wanahitaji matunzo na malezi yako, wanahitaji kusoma. Leo inafikia hata mtu hata kwenda tu masomoni Irani au Karbala au Najafu wapi, huwezi, hatuwezi kumchangia mtu huyu akasome mpaka tutafute kwa watu fulani hivi watuchangie ndio mtu aende. Akija likizo hapa, wako vijana wengi wanatamani kuja likizo na tunawahitaji katika mwezi wa Muharram, lakini wanashindwa kuja, na ni muhimu katika kazi zetu za tablighi kwa sababu hatuna hela. Hata akija hapa hivi utamkimbia, atakuja siku moja ya pili anaomba hata hela ya kupandia daladala, ya kupandia pikipiki tu imtoe pale bondeni hadi hapa Njiro, hana, na hakuna mtu wa kumpa. Hatuna nafasi. Haya mambo mengine haya pembeni hatuna nafasi nayo. ABC Day, ABC hii na mwitikio huu na umoja huu lazima tujifaharishe nayo na ituletee matunda kwa haraka sana. Vichwa vipo, mawazo yapo, mikakati ipo, mifano ipo. Ni nini kinachotushinda? Maimamu tunayo, maimamu tunayo Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Tunayo Karbala ambayo tunasema kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala, na hivi karibuni tunaingia katika msimu ule. Ni nini tunachokumbushana katika Muharram?
Ni nini tunachokumbushana kuhusiana na matukio hayo? Kila kitu tunacho, hatuna udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu, udhuru hamna, hatuna kabisa. Utaenda kusema hatukuwa na hospitali zetu, wake zetu walienda katika hospitali fulani na akakutana na dokta fulani kwa ajili ya kujifungua. Na sasa hivi inatisha zaidi, akienda amevaa hijabu na dokta akajua huyu ndio wale ambao huwa hawaonekani mili yao, ndio anafurahia, anaona ndio nafasi ya kumuona, huwa hawaonekani hawa. Wanawaumiza zaidi wake zetu. Wewe wakati ule ndio unajifanya hata kuingia utaki huko nje, lakini mke wako kule anadhalilishwa. Akienda amevaa hijabu ndio hatari zaidi. Bora akienda yuko uchi, hawa wamezoeleka. Lakini akutane na daktari ambaye si Muislamu pia, na kila siku anawaona hawa wanawake wamevaa mahijabu manguo makubwa makubwa, leo amekuja mwenyewe, yukoje leo huyu? Anatamani kumuona zaidi. Ile namna ya kupima mtoto namna alivyokaa ni udhalili wa hali ya juu. Lakini kwa sababu ni mgonjwa na hauna mahala pa kwenda, lazima aende hapo hapo. Lakini hatuna uwezo. Leo tuna vijana wetu wa Kishia wengi wanasoma daktari. Wako wengi sana. Wako vijana wetu wengi wamesomea ualimu na ni walimu. Wako wengi tunao. Hatunufaiki nao. Hatuna. Wako huko. Hata wale ambao wamesoma uinjinia tunao vijana wetu wengi wamesoma hiyo. Hatunufaiki nao, hatuwajui hata waliko. Mpaka siku ukikutana naye msikitini ndio mnaanza mazungumzo upya. Hali hii itatufikisha wapi? Ufahari wetu kama Mashia, ufahari wetu kama wafuasi wa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib uko wapi? Ufuasi wetu kwa Imam Jafar as-Sadiq, mwalimu wa vitu vyote, wa watu wote, uko wapi? Tuna nini katika vitendo? Imebaki maneno, tukazungumza nadharia, tukazitafsiri aya na hadithi na sera ya maimamu na Karbala, tukalia ikatosha? Au ilikuwa inahitaji iwe katika vitendo? Wametueleza vizuri sana makutaba wetu wote kwa ujumla mpaka wa mwisho Abul Fadl. Vitendo. Muda umefika. Leo ni ABC ya ngapi toka tumeanza? Na ya tano. Ya tano ni kubwa sana. Miaka mitano ni kubwa mno. Kama hatuna kitu cha kujifaharishia bado ni aibu kwetu. Kama miaka mitano leo tunamaliza na ABCday, umri unazidi kwenda, tunazidi kwenda kuwa wazee na hatuna kitu cha kujifaharishia kama wanajumuiya, kama mashia, kama watu ambao tunapendana, hilo swala bado ni aibu. Na uwezo tunao. Uwezo tunao, ni tuamue tu. Na nawaomba kamati, Sheikh Shabir, Sheikh Jafar, Abul Fadl, Sheikh Ali na mimi pia, itakuwa aibu tena mwaka huu tukateleza tukakutana tena mwakani. Aibu sana. Na ndio maana wakati mwingine inatufanya michango inakuwa ni migumu, kwa sababu watu hawajaona matunda. Yule maskini unamkamua alafu haoni matunda. Kibinadamu anakuwa mzito kujitolea. Ile kibinadamu tu anakuwa mzito. Ametoa 50,000, amelala hotelini. Wengi wetu hapa Arusha wana wenyeji. Hii 50,000 kwake angekuja angelala kwa ndugu yake, kwa jamaa zake, siku mbili hizi ni chache sana kulala. Wakina Idi kwao ni hapa, kina Sheikh Ali hapo. Wao ni wa hapa hapa Arusha na wengineo wote. Watu wote wana majumba. Hata Sheikh Jafari ameolea hapa Arusha.
Said Muhdhar ameoa Arusha. Wote wote hapa, Sheikh Maulid Rume hapa, Mudiru Ramadhan, wote kila mmoja hapa ana shina lake, hana sehemu, hakosi sehemu ya kulala. Kila mmoja yuko nyumbani hapa, lakini ametoa ile hela na nini, alafu analala hotelini. Tunataka matunda. Hii kukutana hivi iendelee. Hii ni nzuri sana, nzuri sana, tuidumishe jamani. Mashekhe, Sheikh Mohamed Abdi, usikose tena mwakani, wabebe na wengine wengi Dar es Salaam walioko. Insha Allah Mungu atupe afya njema. Insha Allah nitaishia hapo, lakini nasema mikakati tutaiweka na inshallah mtajulishwa katika grupu. Hatutaweka mengi, lakini tutaweka moja mawili, lakini ambayo yenye kutekeleza.
Na kila mmoja atakapoenda huko katika maeneo yake, mikakati hii ambayo kila mwaka tunapewa na Abul Fadhl kuhusiana na ujasiriamali na namna ya kujitegemea na nini, kila mmoja, hebu nendeni mkae hizo kamati zenu huko wilayani, mkoani, kaeni mtengeneze kitu, hata watu wengine waige pia, ili tujikamue. Tutaishi hivi tunasubiri mpaka mfadhili mpaka lini? Na tunaona hali ilivyokuwa ngumu katika Mashariki ya Kati, wakati wowote, wakati wowote itakatwa. Na kweli hapa Arusha tuna hauza ya mabinti maeneo ya Nado. Mwaka huu tumeanza mabinti, tumejenga alhamdulillah mabinti, na aliyokuwa anatusaidia ni mama Mwarabu, alikuwa anasaidia ni mama, ile hela ya kula. Miezi miwili ana matatizo hajatupa, na akatwambia shekhe, naomba udhur mwezi huu na huenda unayekuja na mwingine, hali yangu sio nzuri. Na tayari tunayo mabinti na tulikuwa tunamtegemea huyo ndiye anawalisha hawa mabinti wanakusoma. Sasa tuko miezi miwili hajatuma, na amesema na miezi inayokuja. Kikubwa akitutumia message anasema jamani, niombeeni dua. Ni mtu mzima na ni mgonjwa, umri wake ni mkubwa. Sasa ina maana kama hatujajizatiti ile haudha ya mabinti ambayo wametoka katika mikoa yetu tofauti tofauti, tutaifunga. Hivyo ndivyo ambavyo tunataka tuishi, wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda, Afrika Mashariki, ndio tuishi hivyo. Vituo vyetu tuvifunge kwa sababu Mwarabu hajatutumia pesa. Misikiti yetu walimu wasiende kusalisha, wasiende kusomesha watoto wetu madrasa kwa sababu hawajapata hela kutoka Warabuni. Hivyo ndivyo tuishi? Hapana, lazima tuamke. Vitu vingine tuvibebe wenyewe. Mwisho kabisa nasema asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya, na inshallah tuendelee kushikamana hivi hivi na tuendelee kupendana hivi hivi na tuendelee kuwasiliana na kusalimiana na kupeana mawazo mbalimbali. Mwenyezi Mungu insha Allah aturejeshe salama salimina huko manyumbani kwetu, na shughuli zetu za tablighi tukazifanye kwa moyo mmoja kama ambavyo tumeelezwa hapa. Tujipange vizuri namna tulivyoelezwa, na tuko tunaingia katika mwezi mtukufu wa Muharramul Haram. Tunawaomba mashehe tunaomba mkatengeneze ratiba madhubuti vizuri zenye kunyoka, mada zenye kunyoka kuhusiana na Muharram, ili Muharram kwetu tukiumaliza basi tuwe tumenufaika na Muharram. Muharram si msimu tu wa kupita hivi hivi, ni msimu wa kuchuma thawabu, ni msimu wa kuingia peponi, Na ni msimu wa kutengeneza maisha mazuri. Kama walikosa maji Karbala, sisi tunatakiwa tupate maji. Kama walidhulumiwa, sisi tunatakiwa tuwafanyie watu wasidhulumiwe. Kama watu walinyanyaswa, walipigwa, walifanya kadha wa kadha wa kadha, hawakuwa na amani na utulivu, sisi tujenge. Hiyo ndio Karbala ambayo inatakiwa tuishi nayo. Kwa hiyo turudi tukajiandae vizuri sana na Muharram na majalis, bila ya kusema tabaruk imekuja au haijaja. Wewe itisha majlis, fanya majlis, mtaje Imam Hussein na mashuhada wa Karbala, mtaje Zainab, mengine yote yatafuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.